Wakiwa na Lofty Matambo. Kumbuka baadaye watakuwa na mduara na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka baadaye katika boma lake la Karen, ikiwa ni katika mduara. Karibu, naitwa Lois Wangoi. Sasa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema yuko tayari kufadhili huduma za mawakili kwa maafisa wa polisi watakaoshtakiwa kwa msingi wa kutumia nguvu kupita kiasi katika maandamano ya hapo jana. Murkomen alitaja maandamano ya jana kama kitendo cha ugaidi, akisema kuwa ni waandamanaji waliowalazimisha polisi kutumia nguvu bila kiasi ama nguvu kushinda kiasi.
If you are a police officer and you are being threatened with some character saying that you committed any excesses, there is no police officer who committed any excess yesterday. Police officers foiled a coup and they deserve our defense. They don't carry guns as toys. When you threaten a police officer, you want to kill them. When you target an armory in a police station, when you steal guns, when you burn guns, when you burn a police station, you want us to celebrate you and bring you a birthday cake.
Tukisonga mbele, Jaji Mkuu Martha Koome anasema kuwa mahakama ya Kikuyu iliyoteketezwa hapo jana haikuchomwa na waandamanaji. Koome amesema ni wahuni waliofanya uharibifu wa mali hapo jana wala